Mpendwa msikilizaji wangu, asubuhi ya leo ninakusalimia katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nataka tuangalie tena somo hili au neno hili muhimu sana linaloitwa toba ya kweli. Toba ya kweli. Tusome kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 na mstari wa 19. Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Yameorodheshwa mambo lundo pale, japo kwa leo uzito umewekwa kwenye jambo la uasherati. Kumbe yako mambo rundo ambayo mtu anapoyafanya, kama wewe ni mlevi, kama wewe una hasira, kama wewe una wivu, kama wewe ndani ya moyo wako umejaa usuda, kama ni mtu wa fitina, kama una faraka na kuendelea. Hayo ni mambo yote ambayo kwa mujibu wa neno la Mungu, kama unayafanya hayo, sahau kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndio sababu nimepata msukumo mkubwa sana ndani ya moyo wangu kuzungumza tena juu ya hili neno linaloitwa toba ya kweli. Toba ya kweli, ndugu yangu naye nitazama, maana yake hasa ni yale majuto ya mtu. Mtu anajutia zile dhambi ambazo amezifanya kwa kumaanisha, halafu anazichukia kabisa zile dhambi, na mwisho anafanya azimio ndani ya moyo wake la kuto kuzifanya dhambi hizo tena. Hiyo ndiyo toba. Yaani unafanya jambo la kwanza la kujuta, unasikitika kwa nini umefanya jambo hilo, na ukisha juta unafanya jambo lingine ndani ya moyo wako, inakuwa unazichukia, unaziona kama mavi, hazina maana tena. Na ukishazichukia unaweka azimio la kutokuzitenda tena. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Au kwa maana nyingine, kama alivyoandika Paulo, toba ya kweli ni kitendo cha mtu kugeuka, anatoka katika maisha ya kale, maisha ya mwilini ya kutaka kuupendeza mwili, na anazimia sasa kuishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Anaachana na maisha ya tamaa za mwili na anaazimia aishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Toba sio jambo la juu juu kama watu wanavyolichukulia, la kutubu leo, Jumamosi tena unakwenda unarudia tena na wiki ijayo. Huo ni mzaa. Lakini toba ni jambo zito sana. Hatutubu kwa sababu tunaogopa kwenda jehanamu, wala hatutubu kwa sababu iko hukumu ijayo mbele zetu, lakini tunajutia. Unaona, tunachukia yale maovu tuliyoyatenda huko nyuma, na tunafanya au tunaweka maazimio ya kuto kuzitenda tena hizo dhambi, kwa sababu ya uzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao tumeuonja. Hatuhitaji tena kumkosea. Kwa hiyo tunakuwa hatuna tamaa ya dhambi tena, hata kama jehanamu isingekuwepo, hata kuzimu isingekuwepo, lakini kwa sababu ya uzuri wa Yesu, kwa sababu ya uzuri wa Yesu. Ni kama mtu aliyeoa mke. Unaona, Unashindwa kufanya dhambi na mke mwingine kwa heshima ya mke wako. Unaona, unajisikia vibaya kutenda dhambi na kama unamdhalilisha mke wako, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo katika kitabu cha Isaya na ile sura ya 6 inasema maneno makubwa sana. Ukisoma sura ya kwanza ya Isaya mstari wa 18, Isaya anasema, haya njoni na tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena maneno haya. Isaya alipata neema ya kuzungumzia suala la eneo la toba ya kweli, na wakati anazungumzia suala hilo akataka kuonyesha mbele za Mungu yule mtu anayejuta mwenyewe akatubu kutoka ndani ya moyo wako kabisa, akaazimia kuziacha, Baba anaanzisha tena sura mpya ya maisha yake na ukurasa mpya na kumkaribisha. Ndio sababu Isaya alikuwa ametumika kwa sehemu fulani, lakini alipomuona Bwana na utakatifu wake na ukuu wake katika sura ya 6, ngoja nikusomee mstari wa kwanza. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kile kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Huo ndo walivyokuwa wanaitana, ni Bwana wa majeshi. Dunia na yote imejaa utukufu wake, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Mstari wa 5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Ndipo mmoja wa maserafi wala akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili kaa limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi zako zimefunikwa. Isaya alipotambua, kama nilivyosema kule nyuma, wengi wamechukulia eneo la dhambi ya uasherati kama dhambi kubwa, lakini Isaya alipogundua vikao vyake, alikuwa anakaa na watu wenye midomo michafu, masikio yake alikuwa anasikia mambo machafu, yale tu mambo anasema yeye anakaa. Unaona ule mstari wa 5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana. Watu hawachukulii jambo la kusengenya kama jambo la muhimu linalohitaji toba. Watu hawachukulii jambo la uzushi kama jambo la hatari sana katika maisha yao. Naam, watu hawachukulii kabisa vikao na marafiki wa dunia wanaokutana nao asubuhi, mchana na jioni, na kuisengenya serikali au na kumsema mtu fulani. Biblia imesema wazi kwamba ukimuona Mungu na utakatifu wake, hakika yake utajiona wewe ufai. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza na unayenitazama kwenye televisheni ya Sibuka, ninapozungumza juu ya toba ya kweli ni neno pana. Ni swala la mtu kuzama ndani ya moyo wake na kuona kila aina ya mambo anayoyafanya ambayo Mungu amemzuia au Mungu amemkataza. Somo fulani lililopita nilikwambia dhambi ni jambo lolote lile la kumuasi Mungu.
Nilikusomea maandiko. Sasa leo naingia ndani zaidi, maana nilikuahidi. Kwa hiyo ili uweze kuwa na toba ya kweli, ndugu mtazamaji wangu, lazima mambo haya matatu uyazingatie sana ndani ya moyo wako. Jambo la kwanza muhimu sana ni lazima wewe binafsi, narudia, wewe binafsi uijue dhambi ambayo umeifanya. Wala usingoje watu wengine waje wakusukume juu ya dhambi ambayo wewe umeifanya kwa kuijua. Lakini wewe binafsi unatakiwa kuijua dhambi, maana unapoitenda unaijua. Katika kitabu cha Zaburi na ile sura ya 51, Zaburi ile sura ya 51 na ule mstari wa 3, Zaburi sura ya 51 na ule mstari wa 3, Daudi anasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Hilo ni swala la kwanza ambalo unatakiwa kulijua. Dhambi inakaa mbele yako daima. Daima. Makosa unayoyafanya yako mbele zako daima. Hata hivi ninavyohubiri, dhambi ambayo umeifanya hata hivi ni kifichoni, iko mbele yako. Hiyo huwezi kuikwepa. Ninapozungumzia masuala ya dhambi, kama umeiba, dhambi hiyo iko mbele yako daima. Kama umesema uongo, dhambi hiyo iko mbele yako daima. Chochote kile, kama umezini, kama umetoa mimba, kama umefanya uovu aina yoyote, umeiba kodi ya serikali, dhambi hiyo i mbele yako daima, huwezi kuikwepa. Hata ungejaribu kujificha ficha, dhamiri yako inakuwa inaifunua ile dhambi mbele yako. Sasa Daudi akasema dhambi yake iko mbele yake. Ninapozungumza juu ya toba ya kweli, Roho Mtakatifu ananiambia kabisa, ndugu unayenisikiliza, yeye kwa dhamiri yako anakwambia wewe ni miongoni mwa watu wanaohitaji toba ya kweli asubuhi hii ya leo. Na unapotubu, nimeshakueleza kwamba utakapokuwa unatubu utaichukia ile dhambi, utaazimia kabisa kutokuifanya katika maisha yako. Na sio tu kuazimia kutokuifanya katika maisha yako, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho utatakiwa kuwa nacho katika maisha yako kabisa kabisa. Ujutie, usikitike, usirudie tena hiyo dhambi baada ya kuwa umeifahamu. Katika kitabu cha Luka ile sura ya 15 tuna habari za mwana mpotevu ambaye alidai mali yake kwa baba yake, baba yake akampa, akaenda akaitapanya kwa ukahaba. Lakini Biblia inasema alipozingatia moyoni, alipotambua kwamba amekosa, ona alivyojuta. Alijuta majuto ya kushangaza sana. Katika Luka ile sura ya 15 anajuta majuto ya kushangaza sana. Ule mstari wa 17 unasema alipozingatia moyoni mwake alisema ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda. Alijuta ndani ya moyo wake, akafanya azimio. Ukisoma kisa hiki na kuendelea, wakati anaenda baba yake alienda akamkumbatia na akamvisha pete, kwa sababu yale majuto, ule moyo wake aliyouona baba wakati mtoto anarudi ulimfurahisha sana baba yake. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Kama unataka kuwa na toba ya kweli, lazima utambue dhambi yako wewe mwenyewe na uchukue hatua bila kulazimishwa, bila kusukumwa, kuijutia na kuitubu na kuazimia kuiacha kabisa katika maisha yako. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kulijua ili uweze kuwa na toba ya kweli liko katika Zaburi ya 51 na ule mstari wa 4. Zaburi ya 51 na ule mstari wa 4. Biblia inasema maneno haya, mstari wa 4 unasema, Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kuyafanya maovu mbele ya macho yako. Lazima uelewe jambo la pili ya kwamba kila uovu ulioutenda umeutenda mbele za Mungu, na mbele za Mungu upo umesimama mbele zake. Bila toba uovu ule hauwezi kutoka mbele za Mungu. Hata ungefanya dhambi hiyo kichakani, umejificha kabisa, lakini maadamu ulifanya dhambi, tayari ile dhambi Mungu alikuona, na ile dhambi iko mbele za Mungu na imesimama, na imesimama. Bila ya toba ya kweli haiwezi kufutwa. Sasa lazima uelewe katika safari hii tuliyo nayo, kama umeficha dhambi utaificha machoni pa wanadamu kwa kitambo kifupi, lakini mbele za Mungu imesimama, anaiona. Unaonekana huna sifa ya kuingia mbinguni, unaonekana huna sifa ya kuwa mwanae. Kwa hiyo lazima ulielewe hilo kwamba kila dhambi uliyoifanya imesimama mbele za Mungu ahukumuye kwa haki. Na ukishafahamu hilo litakupelekea kutetemeka, uogope, naam, uende mbele zake kwa vilio na kutubia dhambi hiyo na kujuta na kuweka azimio la kutoifanya tena hiyo dhambi, maana yenyewe iko mbele yako, inaendelea kukusumbua. Unaona? Na kuna maandiko ya ajabu sana katika kitabu cha Mwanzo, huwa nikiyasoma yananishangaza sana. Ile Mwanzo ile sura ya 50. Dhambi hiyo usipoitubia itakutesa sana moyo wako, itakusumbua maisha yako yote. Itakusumbua maisha yako yote. Katika Mwanzo ile sura ya 50 ule mstari wa 15, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kusema, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa wanasema, twakuomba utuachilie kosa la watumwa wako. Na Yusufu akalia waliposema naye. Ndugu zake wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Yusufu akasema nao vizuri. Dawa ilikuwa ni pale walipokwenda kutubu, kuanguka miguuni pa Yusufu. Lakini kwa miaka yote ile dhambi ilikuwa inawala ndani. Hata kama Yusufu amewakaribisha, wanakula chakula, wanaishi Gosheni, lakini kila wakimuona wanakumbuka dhambi yao, walivyomuuza, waliyomtenda. Na hii ndo kawaida ya dhambi. Isipotubiwa itaendelea kukula utu wako, itaendelea kukutesa, itaendelea kukunyima amani. Kila wakati ukikumbuka tu, naam, dhamiri yako itakuwa inakuchoma. Kwa hiyo dhambi, kitu cha pili ni kuelewa dhambi hii iko mbele za Mungu daima, na bila toba ile dhambi haitaondoka mbele za Mungu wala moyoni mwako. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa kukifahamu ni ile Zaburi ya 51 na ule mstari wa 6. Ile Zaburi ya 51 na ule mstari wa 6 ina maneno makubwa sana. Inasema hivi, Zaburi ya 51 na ule mstari wa 6: tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Bwana anampenda na anapokea toba ya mtu anayekwenda mbele zake kwa moyo wa dhati, kwa moyo wa kweli, sio mbabaishaji. Unaona, sio mbabaishaji, si anafanya maigizo, lakini anakwenda mbele za Mungu kwa kumaanisha, sio kwa kugeresha, sio kama anaigiza, sio kama danganya toto, lakini anakwenda kumwambia Bwana, nimekosa mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Aende mbele za Mungu kwa moyo wake wote. Samueli wa kwanza mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 7, Mungu siku zote anautazama moyo wa mtu anayekwenda mbele zake.
Anatazama utakavyokwenda kwa vilio, kwa kumaanisha, kama nitakavyoendelea na maandiko mengine hapa chini. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa na mambo hayo matatu makubwa, jambo la kwanza umetambua kwamba wewe dhambi hiyo umeitenda wewe mwenyewe. Jambo la pili, ukafahamu dhambi uliyoitenda imesimama mbele za Mungu wakati wote. Na jambo la tatu, ukaelewa ya kwamba ili Mungu anisamehe natakiwa kusema kwa kweli ya moyo wangu. Ukiyafanya mambo hayo matatu, Mungu atakuwa rafiki wa moyo wako kabisa. Lakini nataka nikwambie mambo kadhaa ambayo natakiwa kuyazingatia sana katika toba yako ya kweli. Na usipotubu kwa toba hii ambayo nimekuelekeza, mambo haya sita yatakuwa yanautesa sana moyo wako siku zote. Bila toba ya kweli ya dhambi uliyoifanya, mambo haya sita yatakuwa yanautesa moyo wako siku zote. Jambo la kwanza ni ile Zaburi ya 51 na ule mstari wa 8. Anasema, unifanye kusikia furaha na shangwe. Bila toba ya kweli, bila toba ya kweli, ndugu yangu, nakwambia ndani ya moyo wako hutasikia furaha wakati injili hii inapokuwa inahubiriwa. Kila litakapotajwa swala la dhambi, moyo wako utachafuka, utakosa amani moyoni mwako kabisa kabisa. Na kila wakati mawazo mabaya yataendelea kukuijia ili uendelee kuitenda hiyo dhambi. Lakini utakapotubu kwa kumaanisha, kwa kujutia na kuazimia kutofanya hilo dhambi kabisa, ukaenda mbele za Mungu wako kwa moyo wako wote, Biblia inasema Bwana anaiondoa hiyo dhambi yako kabisa, na furaha ya kweli ndani ya moyo wako inakurudia. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, jambo la pili ambalo ni la muhimu sana kama kulielewa, kama utatubu kwa toba ya kweli, Zaburi ile ya 51 mstari wa 10 unasema, Ee Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Unakosa roho ya utulivu. Unaona, unakosa roho ya utulivu ambayo inawekwa na Mungu ndani ya mtu. Bila toba ya kweli huwezi kuridhika. Bila toba ya kweli ndani ya moyo wako, naam, huwezi kutosheka. Kila wakati utaendelea kujaa na tamaa, utakuwa mtu wa kuyumbayumba na kutangatanga. Naam, huwezi kuwa na moyo safi. Ndio sababu mwandishi wa Zaburi Daudi analia, mstari wa ile sura ya 10, Mungu niumbie moyo safi na uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Alitamani kuwa na roho iliyotulia na Mungu aliye hai. Lakini hili ni jambo la ajabu sana. Huwezi kuwa thabiti, huwezi kuwa imara, huwezi kuwa na uwezo wa kuvumilia hata jambo fulani unalolipitia kwa ajili ya Bwana kama kuna dhambi ndani ya moyo wako. Anayeweka uthabiti wa moyo, uwezo wa kuvumilia, uwezo wa kusimama ni Mungu peke yake ndani ya watoto wake. Lakini jambo la tatu ambalo kama utatubu kwa hakika, iko hapo hapo ule mstari ule mstari wa 11 unasema, usinitenge na uso wako, usinitenge na uso wako. Maana ya kutengwa na uso wa Mungu ni kwamba utaishi bila kuwa na usalama. Unaona, maana Mungu ndiye salama yetu. Ndio sababu Musa alilia akamwambia Bwana, usinitenge na uso wako, uso wako uende pamoja na sisi katika safari. Musa alihitaji usalama. Ukisoma habari za Kaini, Bwana alipomwacha Kaini alikuwa hana usalama, alilia sana, lakini alikuwa hana usalama. Kwa hiyo dhambi isipotubiwa, unapoteza usalama kamili ndani ya moyo wako, unapoteza kabisa. Lakini jambo la nne, Roho Mtakatifu anakuacha. Ile 11 anasema, usinitenge na uso wako, wala uso wako wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Dhambi ikiwemo ndani ya moyo wako, masuala ya Roho Mtakatifu sahau kuyapata. Roho Mtakatifu anaitwa mtakatifu, hakai mahala pachafu.
Kwa hiyo kama unamtaka Roho Mtakatifu atakayekupa vipawa, atakayekupa karama, atakayekuongoza katika safari yako yote, atakayekuletea ndoto za kimbingu, lazima moyo wako uhakikishe kwamba uko salama. Lakini jambo la tano ambalo kama utatubu toba ya kweli hutalipata ni ule mstari, ile Zaburi ya 51 ule mstari wa 12, anasema unirudishie furaha ya wokovu wako na unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kuna mambo mawili hapo. Furaha haiwezi kukaa ndani ya mtu mwenye dhambi, moyo wake, unaona. Na furaha inayozungumzwa hapa, unaona, ni ule uhakika kwamba anaingia mbinguni. Atakuwa kila wakati ana mashaka ya kuingia mbinguni. Lakini mbili, ile furaha ya kufurahia ibada, ile furaha ya kufurahia kumsifu Mungu na kumwabudu, ile furaha ya kufurahia kumtolea Mungu, ile furaha ya kufurahia kumtumikia Mungu na kusaidia wajane na yatima, ile furaha ya kufurahia kuwaendea wengine wenye dhambi ili aweze kuwaonya, inaondoka kabisa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu na ambayo unatakiwa uyazingatie sana, kwa usipotubu basi ile furaha ya kweli inaondoka kabisa kabisa. Unabaki ni mtu wa kusukumwa sukumwa tu kwenye habari za mambo ya Mungu, mambo ya kumtumikia Mungu. Wewe ni wa kusukumwa sukumwa, ule uhiari naam unakuwa haupo, uso wako unakuwa unaogopa kila wakati masuala ya Mungu. Lakini namba sita, kama toba ya kweli haitakuwemo ndani ya moyo wako, mwandishi amesema katika hiyo kwamba unitegemeze kwa roho ya wepesi. Hapa alikuwa na maana kubwa sana, a willing spirit, a willing spirit, roho ya uhiari, roho ya utayari. Unaona, utayari kwa ajili ya maelekezo ya Mungu, utayari kwa ajili ya kutumwa na Bwana kwenda kwa nyumba fulani au kufanya jambo fulani. Ile willing spirit inakuwa haiwezi kuja ndani ya moyo wako. Yaani ile hali ya umakini, ile hali ya umakini inakimbia. Kwa hiyo toba ni kitu cha maana sana. Ndio sababu asubuhi ya leo nataka nikuombee ili ndani ya moyo wako kuzaliwe toba ya kweli, ili urejeshewe maelekezo ya Roho Mtakatifu na sauti ya Mungu uweze kuisikia, na uwe tayari hata kupokea maonyo na marekebisho pale ambapo Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na wewe. Hebu funika macho yako ndugu yangu mtazamaji. Maneno haya nimeyasema haraka kwa sababu ya muda, lakini yana uzito mkubwa sana. Toba ya kweli ilipelekea watu kuwa marafiki na Mungu. Sauli aliua, alifanya mambo machafu mengi, lakini toba ya Sauli ya kweli ilifanya Mungu amtumie. Daudi aliua, Daudi alifanya zinaa, Daudi alifanya uongo, lakini ile toba ya Daudi ya machozi na kulia ilipelekea Mungu afute yale makosa, alafu awe rafiki wa Daudi. Na Daudi ni miongoni mwa wafalme mashuhuri ambao tunajifunza habari zao. Kwa nini? Toba ya kweli iliyotoka katikati ya kilindi cha moyo wake. Hebu sema maneno haya nyuma yangu. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa moyo wangu wa kweli. Ninafahamu kama ilivyo katika Wagalatia, yameorodheshwa mambo mengi ambayo yatanizuia kuingia mbinguni. Sio zinaa peke yake au kunywa pombe, lakini hata uadui, lakini hata ugomvi, lakini hata wivu, lakini hata maneno yangu machafu, lakini hata masikio na mambo ninayoyaona kwenye mtandao na kwenye simu yangu, mambo ninayoangalia watu wakiwa uchi, yameninajisi mbele zako. Naja mbele zako, naomba unisamehe. Nisamehe dhambi yangu hii. Naomba unifute kwenye kitabu cha watendao maovu, watu wanaochukiza moyo wako.
Ninaungama mbele zako mimi mwenyewe kwa hiari yangu, naazimia kutorudia machafu haya tena, naazimia kutotenda dhambi hii tena. Karibu ndani ya moyo wangu Yesu, karibu Roho Mtakatifu uniongoze, uzalishe ndani ya moyo wangu tunda la upendo, tunda la furaha, tunda la amani, tunda la uvumilivu, tunda la utu wema, tunda la fadhili, tunda la uaminifu, tunda la upole, tunda la kiasi, ili katika maisha yangu niishi kwa kuupendeza moyo wako. Asante kunisamehe na asante kunipokea. Nijaze na Roho wako Mtakatifu, nirejeshee furaha yangu katika maisha yangu, wala usinitenge na uso wako. Nirejeshee usalama wangu, maana bila wewe dunia hii siwezi kuipenya. Baba, nakushukuru kwa kunisamehe na kunipokea katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.